Sugu, mambo vipi?
Safi bwana, tunamshukuru Mungu tuko salama, tuko na afya njema.
Uko sawa sawa?
Niko vizuri, ni jambo ambalo kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama unavyoona saizi ya Ayoma TV nazungumza mawili matatu na tuko katika kipindi ambacho cha usajili, kuna baadhi ya wachezaji wanaingia kwenye timu yetu, kuna baadhi wametoka. Naamini kipindi kama hichi watazamaji wa Ayoma na wafuatiliaji wanahitaji kupata jambo kutoka kwa wanamichezo. Kimsingi kukutana na Ayoma ni sehemu sahihi kabisa ya kupata habari za michezo.
Vyuma viwili kutoka nje ya Tanzania, kimoja kutokea Uganda ambako alitokea Emmanuel Okwi, mshambuliaji ambaye alicheza kwa mafanikio sana Simba Sports Club, Steven Mukwala naye ni mwananchi, ukiachana na Joshua Mutale kutokea alipotokea Mwamba Lusaka Triple C Zambia. Usajili huu kutokea nje ya mipaka ya Tanzania mpaka sasa una utazamaji?
Kwanza tumshukuru sana Emmanuel Arnold Okwi, mchezaji ambao anaonekana kweli na mapenzi na Simba. Mmoja wa watu ambao mimi naamini kamati ya usajili wameshauriwa sana na Emmanuel Arnold Okwi. Tunapokwenda kumzungumzia Steven Mukwala, unakwenda kumzungumzia mchezaji ambaye ana quality ya sawa sawa kuchezea klabu kubwa kama Simba. Simba tunahitaji mafanikio, Simba tunahitaji striker ambaye aliyetimia. Sisi wana Simba tunaamini kabisa unapoenda kuzungumzia Steven Mukwala ni striker ambaye ametimia. Chachu kubwa tunahitaji kumuona namna ambayo kuna mtu ambaye anachukua ile mipira sasa kuitia kwenye nini? Kwenye nyavu ili iwe magoli. Mimi naamini ni usajili sahihi ambao wana Simba umetupa faraja, wana Simba unatupa hamasa, na hii tunakwenda kuonyesha uongozi. Hiki mlichokifanya sisi tunaunga mkono, tunakwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Simba Day Tarehe 3.
Tarehe 3. Kuna ambao wanasema kujaza uwanja itakuwa ni nadra kwa sababu Mwamba Lusaka tayari amekwisha tambulishwa kunako klabu ya wananchi kwa maana ya Young Africans Sports Club. Nao wakaweka kilele cha wiki ya mwananchi ni baada ya siku yenu nyewe kwa maana tarehe 3. Unadhani kauli kama hii inawavunja moyo, inaweza ikawa kuna ukweli ndani yake?
Sisi hawezi kutuvunja moyo. Sisi ni klabu kubwa na sisi ndio watu wa kwanza kutengeneza historia kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sisi tumeshawahi siku ya Jumanne uwanja Benjamin Mkapa saa 8 kwa maana ya saa 9 kasoro uwanja Benjamin Mkapa Full House. Leo wana Simba wanachosubiri ni siku tu, na laiti kama ingekuwa Simba wanaamua kuuza tiketi leo hii, ni kuahidi Ayoma TV ndani ya siku mbili uwanja ungekuwa full house. Hatuendi sisi uwanjani kwa ajili ya mtu, tunakwenda kwa ajili ya Simba Sports. Simba Sports ipo na itaendelea kuwepo. Ngoja nikwambie Jadu, ili watu wa Ayoma wapate kitu. Hakuna mchezaji ambaye Simba aliondoka kwenye mazingira magumu kama mchezaji alikuwa anaitwa Deo Njole OCD.
Okay.
Wakati huo almarhum Abasi Gulamali anamleta na mabasi ameitwa Sharifu, basi linabeba watu 60, lakini alibebwa peke yake kuletwa katika uwanja wa Uhuru. Lakini hatukutishika, hatukubabaika. Na cha ajabu yule mchezaji alikuja kucheza mechi moja tu ya kirafiki ya kucheza tena mpira. Watu wapo kwa ajili ya Simba, wapo kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo cha kusema kwamba sisi kwa sababu fulani hayupo, wewe mwandishi najua una uzoefu mkubwa katika vyombo hivi, wewe una uzoefu mkubwa. Simba wameanza kujanza miaka miwili mitatu minne iliyopita. Hii sina hofu, maneno watu waseme, wache maneno ongee. Simba ipo na itaendelea kuwepo.
Kutoka kwa Chama, kwako wewe binafsi una maoni gani?
Kwanza lazima nikiri, Chama ni mchezaji mzuri. Chama ni mchezaji ambaye amecheza katika vipindi vyote Simba. Amecheza katika kipindi cha mafanikio na amecheza katika kipindi ambacho sicho cha mafanikio. Kipindi ambacho Clatous Chota Chama unapozungumzia miaka hii mitatu baada ya kutoka Barakane tunakosa ubingwa wa NBC. Key player wa Simba ni Clatous Chota Chama. Na miaka mitatu hii unapokwenda kuzungumzia kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lazima Clatous Chota Chama uthamini mchango wake ndani ya Simba. Kwa hiyo tunamweka katika pande zote mbili. Moja upande wa mafanikio, moja ambayo upande ambao si wa mafanikio. Vilio hivi ambao Simba tunalia ndani ya miaka mitatu tulikuwa tunalia naye. Huo ndio kweli. Lakini niwashukuru sana wana Simba. Wamejengeka kuonyesha kwamba wao ni mashabiki bora. Kila shabiki sasa hivi ukiingia kwenye grupu zaidi wanakuambia tunamtakia heri na fanaka huko haendako. Kwa sababu moja, hata sisi mentality yetu tuliamini career ya Chama, age ya Chama haiwezi tena kumpa miaka mitatu kutumikia soka.
Huo ndio kweli.
Kwamba Chama hana miaka 3 mbele.
Hana.
Okay.
Brother, 33 jumlisha 3 ngapi?
36.
Yuko player anaweza kucheza mpira na miaka 36. Kifundi labda goalkeeping tu.
Yupo Cristiano.
Yuko wapi? Kwenye timu kubwa, kwenye timu ndogo? Sasa usisababishe mimi nikasema mengi watu wakanichukia. Wachezaji wote wakubwa duniani walipoamua kuamua sasa wakati wetu wa kulitaya kucheza football umekwisha. Hawaendi kucheza timu kubwa, wanaenda kucheza timu. Leo Cristiano Ronaldo yuko wapi?
Al Nassr.
Messi yuko wapi?
Kwa Marekani.
Huo ndio kweli. Mwaka jana nilikuwa nimepita kwenye Instagram za Mbwana Samatta hizi. Alisema nami natamani kuja kustafia Simba Sports. Kalia ya Mbwana Samatta kwa wakati huu soka aliocheza, maana yake akija Simba anakuja timu ndogo, timu kubwa.
Timu ndogo kwa upande wake.
Kwa hiyo wewe usione ajabu Clatous kwenda kule anakwenda kumaliza mpira kwenye timu ndogo, ndio wachezaji wakubwa wote duniani kalia yao iko hivyo.
Lakini Ally Kamwe akasema Chama amekuja kwenye timu kubwa. Kwa maana ya kwamba ametoka timu ndogo amekuja timu kubwa. Unasemaje ameenda tena kustaafu? Amini anaenda kwenye timu ndogo baada ya kumaliza kucheza timu.
Namba zinabaki kuwa namba. Namba zinabaki kuwa namba 15 na namba 6, ipi kubwa? Nendeni mkamuulize.
Kwamba unamaanisha nini?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ukihesabu amba katika Afrika nzima wa sita unampata nani? Hii jeuri ya kusema Simba timu ndogo unaipata wapi?
Sababu amekufunga nje ndani
Kufunga ni matokeo. Sasa akili EF ni timu kubwa kuliko Dar es Salaam Young Africans. Wamefungwa Yanga na EF. Nendeni mwambie akili. Ubora wetu na ukubwa wetu utabaki pale pale. Na sisi Simba mara nyingi lazima tuambie watu wa Ayoma kwamba mjadala wa Clatous tumeufunga. Lakini kwa sababu mnatuhoji lazima tuwapatie majibu. Ndio maana kwamba kati ya mwandishi na mtu anahojiwa. Sasa hivi sisi tunazungumzia Joshua Muntari, tunazungumzia Mukwala, na leo jioni kuna mashine inateremka Triple M. Pale Simba safu yetu ya mbele inakuwa Triple M.
baada ya Triple C.
Mukwala, Muntari, Kwa hiyo tukitolea Triple M tunaifyatua timu M moja pale pap, M moja ukifyatua unaweka O. Kuna utatu mwingine unakuja unaitwa MOM. Hatari hiyo.
Unaitwa mmomo.
M O M. Tuna relax tu mtani, tunatembea kifua mbele, tunajua kinachokuja mbele nini.
Kwa hiyo kwenu mnafahamu ndio maana hamna pressure.
Hatuna pressure.
Okay.
Na ndio maana nyinyi waandishi mtakuwa mashahidi Ayoma kwa utendaji wenu mzuri. Nyinyi wakati Ahmed anaongea nanyi maiki yenu ilikuwepo. Anasema Clatous Chota Chama na Simba mkataba hatuna. Wiki mbili zilizopita. Leo unapokwenda kutangaza key player kama yule mkataba hatuna, maana yake mna mpango naye. Si tulijua
Kitambo tu.
Simba ni sehemu ya kucheza mpira, sio sehemu ya kustafia kuja kuchukua mafao.
Keki, paredi, mabango hayawaumizi.
Kinachoniumiza mimi msiba Manji tu mabango na nini hao keke niumiza. Kinachoniumiza kuona namna ambavyo mwenyekiti wa klabu kubwa kama ile alileta mafanikio makubwa anazikwa afu watu wanapita na Kigoma, imenigusa.
Sasa hii kwa ajili yenu nyinyi.
Nasema hivi
Nao walimwenzi walivaa na vitambaa.
leo haitoshi.
Kwa kweli unaamini haitoshi.
Kwenye msiba kuna namna mbili, kuna jamaa na kuna familia. Kuna jamaa na kuna familia. Familia ni wale ambao baadaye mnaambiwa jamani, ndugu yetu ameshakufa, sasa familia tukae katika msala tujadili huu msiba. Jamani, wale ambao wanakuja wanafikia, wakamaliza kufikia wanafanyaje? Jadu, sitaki kuzungumza mengi. Hawa watani wangu hawa, kuna mahala hawa wameteleza. Mahala wameteleza. Ni mtu ambaye alileta changamoto sana soka kwenye vilabu vyetu hivi. Ni mtu ambaye alileta mabadiliko makubwa soka kwenye nchi yetu kwa changamoto na chachu ambayo alileta kwenye mpira. Kwa hiyo wewe unaponiambia watu wamekula keki na wamepiga vigoma, nendeni mkawakumbushe siku wanaopiga vigoma ndio siku Manji anazikwa.
Lakini hauna uhakika kama kuna ambao waliparticipate badala yao. Uhakika kuna.
Nani ndio anafanya hivyo?
Sawa. Yupo anatajwa sana Mwamba Faila Sofi Faisal Salum Abdallah Feitoto kujiunga na Msimbazi.
Kwa upande wako nadhani kama dili lake litatimia itakuwa ni moja kati ya usajili ambao utafufua matumaini ya wanasimba ambao wanaamini pengine kuondoka kwa Chama ni pengo, lakini pia unadhani atakuwa na chachu ya kuleta maendeleo pale Msimbazi Faisal?
Kwanza wanasimba tuna matumaini muda wote. Wanasimba tuna matumaini muda wote. Lakini la pili nimzungumzie kwanza Faisal. Mimi lazima nikiri Faisal ni mchezaji mzuri. Na lazima niseme wala nisiume meno, natamani kumuona Faisal siku moja ile jezi namba 8 anovaa au namba 6 aje kuitumikia akiwa Simba Sports. Na sio mimi tu, hakuna klabu yoyote kwenye bara hili la Afrika, hakuna kocha yoyote katika bara hili la Afrika hatamani katika kikosi chake Faisal Salum kuwa ndani ya timu yake.
Okay.
Hayupo. Talent brother.
Hata wananchi wenyewe.
Lakini niseme tu, hakuna mazungumzo kati ya Simba na Azam Football Club kuhusu Faisal Salum. Hayapo.
Lakini mnamtamani.
Mimi
Lakini hata semaji alisema kwamba Faisal Azizi mipango yetu. Alizungumza hiyo kauli.
kwa hiyo unapokwenda kuzungumza Faisal, ndio maana nikasema talent aliyokuwa nayo Faisal, hakuna mtu ambaye sitamani kumuona Faisal anakwenda kwenye timu yake
Kwa hiyo binafsi yako unatamani kumuona.
hata kesho.
Na unatamani wa viongozi wafanye jambo.
Mimi nafikiri wakati utaongea. Wakati utaongea. Faisal huyu, wakati kuna timu anatoka, kuna watu walitangaza sisi maji yale hatunywi. Kwa nini Faisal kaondoka? Sisi si football.
Hiyo ipo.
Mwambieni Clatous Chota Chama akiwa na shida na vitunguu aje Mbagala Kimbangulile tutampa. Mpira sio adui.
Nya, hamna shida naye.
Mpira sio adui.
Okay.
Hey, watu walikataa kunywa maji. Na kuna watu wengine nawaambia watazamaji wa Ayoma, waamini ushahidi upo, hawasalimiani mpaka leo. Wakimwona Faisal hawataki hata kumsalimia. Ni viongozi wakubwa. It's not fair. Simba na Yanga hizi ni tunu za taifa. Moja ya hizi tunu ni kutuunganisha, kuwa wamoja, kuwa marafiki, kuzungumza kwenye lugha moja. Mpira mchezaji ni kazi yake. Kama kuna sehemu amepata kuna maslahi zaidi kuliko kwenye timu yako, ana haki ya msingi ya kwenda. Leo sisi wana Simba tuna relax na tunakiri kwamba Clatous alikuwa mchezaji mzuri, na kikubwa tunamtakia heri kule aendako. Ndio mpira.
Hamna shida naye. Sasa mbona kuna wengine wanasema kwanza alikuwa duka huyo. Alikuwa anatuchomesha.
No comment.
Sema kama mnageuka akienda huko mnaenda hivi.
Ila kitu ambacho mimi ninachojua, barabara kwenda Mkugilo kwetu ni moja tu. Gari moja inakwenda, gari moja inarudi. Pembezoni kuna maduka pamoja na magenge. Siku serikali ikiamua kwenda kupeleka barabara kule gari nne zitembee, kwa maana mbili zende mbili kurudi, lazima maduka na magenge uondoe.
Kwa hiyo mmeondoa duka sisi.
Mimi nimezungumzia Mkugilo kwetu. Barabara iko hii.
Moja.
Gari moja inakwenda, gari moja inarudi. Naleta fikra wakati nakwenda kijijini. Kulia kuna maduka, kushoto kuna magenge. Nikasema siku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akisema Mkugilo kupelekwe barabara ya lami, maana yake yale maduka na magenge yatabaki.
Baki.
Unafanyaje?
Unaondoka.
Ili watu wapate maendeleo, kuna muda maamuzi magumu lazima achukuliwe.
Kwa Mohamed Dewji
Mwenyekiti wa klabu ya Simba na bodi.
ameondoa. Kila la heri Kisugu.
Asante sana.